Kwingineko ni kwamba kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga ametaja mapendekezo ya ushuru mpya yaliyoko katika mswada wa fedha wa mwaka 2023 kama mpango wa kuadhibu Wakenya wote. Raila anasema kwamba iwapo mswada huo utapitishwa jinsi ulivyo, basi Wakenya watazama katika masaibu ya kifedha zaidi. Kadhalika, Raila amewarai wabunge wanaoegemea mrengo wa Azimio kujitenga na kuupinga mswada huo bungeni kwa vyovyote vile. Mwanahabari wetu Sydney Chazima alihudhuria mkao wa Raila na wanahabari na mwishowe akaiandaa taarifa hii.
Huku viongozi wa kisiasa na wa kidini nchini wakizidi kupaza sauti zao na kumtaka Rais William Ruto kurejelea mapendekezo ya ushuru yaliyomo katika mswada wa fedha wa mwaka 2023, kinara wa Azimio Raila Odinga ameelezea hofu yake kuhusu mswada huo.
It's a piece of punishment that Kenyans should be deeply concerned about.
Raila anadai kuwa Rais William Ruto kupitia mswada huu analenga kuwakandamiza mahasla waliokuwa kinywani mwake kila uchao katika kampeni zake.
The tsunami of taxes in that bill will bury everyone, especially the jobless youth and the poor struggling down at the bottom.
Katika mojawapo ya mapendekezo ya mswada huo ni ada ya nyumba ya 3%. Pendekezo hili linanuia kufadhili mpango wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Raila anautaja mpango huu kama nia ya serikali kukopa fedha kwa mwananchi kwa njia ya mkato na kwa lazima.
We find it curious that while not everyone is qualified for the proposed affordable housing regime, everyone is expected to pay. This is illegal borrowing. According to the bill, those who do not qualify for affordable houses will have their monies refunded or transferred to the beneficiaries after 7 years. There's no mention of interest accrued on the money.
Pendekezo la ushuru wa 5% kwa vipodozi, haswa nywele, ndevu na makucha ya kubandika, pia halijampita kinara wa Azimio Raila Odinga.
Kenya Kwanza wants to treat beauty as a luxury. The beauty industry has become a major employer, particularly of our youth and women who have been unable to find work elsewhere. It is a home to hustlers. Now Kenya Kwanza is going after their earnings. We disagree.
Kama ilivyo ada, Wakenya wamealikwa kutoa maoni yao kuhusu mswada huu kupitia kamati ya mipango na fedha bungeni. Baada ya hapa, mapendekezo yatakayoafikiwa yatapelekwa bungeni na kusomwa kwa mara ya pili.
In the event that Kenya Kwanza uses its hired majority and passes the bill as it is, we want the people of Kenya to understand that it is Kenya Kwanza's bill. It is the Kenya Kwanza's budget. It will be a Kenya Kwanza strangling Kenyans.
Sydney Chazima, NTV.